Yule Mayele ni jini yule. Sio mchezaji wa kawaida yule, na kiatu hichi cha kwake. Au basi acha tu. Sisi tukaharibu ligi.
Au basi
Au basi acha tu, acha, acha, acha.
bana Makame, Waarabu wana namna mbili za uchinjaji. Kuna kuchinjia hapa na kuna kuchinjiwa huku. Leo tunaona mmemchinjia mtu huku. Bao tatu, Mayele akifunga bao mbili. Maana walikuwa wanasema afungi bwana bao, anafunga moja moja, lakini leo amepiga chuma mbili. Unazungumzaje ushindi wenu huu kwanza?
Ushindi huu kwanza sisi una maana kubwa sana kwetu kwa sababu dhamira yetu ni ile ile ambayo tulianza nao kwamba tunataka tuchukue kombe la ligi ambayo tumelikosa kwa muda wa misimu minne mfululizo, tumelikosa ile kombe. Unajua kuna kitu ambacho kinauma sana kama kitu unakipambania kila mwaka unakikosa. Alafu sasa hivi tunaona njia ni nyeupe kabisa. Kwa kama njia ni nyeupe, tunatumia fursa hii na sisi kuhakikisha tunaweza kuchukua ile kombe. Na ndio maana leo Kagera tumemchinjia huku kwa sababu huyu Kagera waga na tabia moja ambayo ya kutuzuia sana mzunguko wa pili. Pindi tunapokutana kwa Mkapa waga anakaza sana, kama misimu miwili mfululizo alitukazia, alitupiga tatu pale Uhuru mpaka tukaumwa, mimi niliumwa wiki nzima sijaamka. Alafu akaja akatoa tatu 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 msimu uliopita hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo leo tulitaka tumuonyeshe kama tunalitaka kombe. Alafu pia tulikuwa tunataka tumuonyeshe kwamba sisi, yani Yanga hii na Yanga misimu minne nyuma ni tofauti. Yanga hii ni hatari. Yani Yanga hii hapa sio ni timu ya kuifananisha kwa bara la Afrika kwa sasa hivi. Yeah.
Hata Ahly amuone.
Ahly sasa hivi wa kawaida tu, ndio maana anafungwa hata nyumbani. Yaani moja kati ya timu ambazo zimekuja kwa moto ambao sio wa kawaida, ambao wanakwenda kupindua soka la Kiafrika ni Yanga Africans, kwa sababu sisi tunaweza mpira. Tuna watu ambao wanaweza kucheza mpira. Sema tuliwapisha tu kwa sababu hatukuwa mabingwa.
Na hichi kitu ni cha mwendelezo.
Msimu huu tuliwapisha kwa sababu hatukuwa mabingwa. Ila kwa sasa hivi tunataka tuchukue ubingwa wa ligi afu tukacheze klabu bingwa kama mabingwa. Ya ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitaka na tumeweza.
Tulia hapo hapo. Uko na jamaa yako naona ulikuwa unamnunulia kahawa. Kwa nini unamnunulia kahawa? Alikuwa na pressure?
Alikuwa na pressure pia, nilikuwa namfundisha namna soka linavyokuwa. Unajua hawa jamaa wanakosa sana burudani kwenye timu yao ya Simba. Kwa hiyo akija kama kwenye mechi za Yanga kama hivi unamuelekeza bwana, ule mpira umechezwa hivi, maana ya huu mchezo ulivyochezwa leo ni huu hapa. Alafu nikawa namtuliza Yanga mwaka huu ikikufunga usiumie, au ukiona inashinda usiumie, wala usizuie kushinda kwa sababu ni Yanga ambao ni hatari sana. Yaani hizi ni Yanga chache sana ambazo zimewahi kutokea.
Bwana, umesikia maneno wanasema Yanga ndo timu bora barani Afrika. Hakuna kumfananisha yote, hata Ahly mwenyewe hamna kitu.
Wanajua. Wanajua kiwango cha Simba, wanakifahamu. Simba ndio timu bora. Sababu tuko huko leo unajua muda fulani. Na napenda kusifia tu Yanga leo wamecheza mpira mzuri. Ndio maana Kagera wamezidiwa kila idara, kina Mayele, kina Bangala nani. Uwezo wa Yanga leo umekuwa mkubwa zaidi, ndio maana wamepata goli tatu. Hilo lazima niwapongeze kwa hilo. Lakini kwa sisi timu yetu ya Simba Sports hatuna shaka na ligi yetu hii. Unajua tukirudi huko kama kaida yetu tunakuja tunaonyesha mashambulizi yetu na ubingwa wa imani tutabeba, atakwambia wewe.
Vipi lakini timu yako unaionaje inacheza kule mechi ya kimataifa ikiwa inaongoza kundi kwa pointi 4 na LB Berkane? Vipi unaonaje mchezo utakuwa aina gani?
Mchezo wao utakuwa safi tu. Hatuna shaka na leo. Na imani leo tutapata pointi 3 pale. Tutatumia uwezo wetu kama tutumie uwezo wetu hapa na wale na imani tutawafunga tu. Lazima tutawafunga. Na tutashinda leo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa hiyo Makame, sasa ndio taa kuelekea kwenye ubingwa ndio imewaka rasmi unaweza kusema. Maana ni duru la pili, mechi ya kwanza ushindi mnono.
Ya hii kwanza mzunguko wa pili tulisema hatuwezi kuifunga timu goli moja. Ni goli nyingi, hata Fiston Mayele alikuwa anafunga goli moja, lakini leo ameweza kufunga magoli mawili. Kwa hiyo hii ni ishara nzuri kwamba Mayele sasa amewaka na Yanga yenyewe imewaka pia. Kwa hiyo sisi tupo kwenye mwendelezo. Mambo mengine kuhusu kuchukua ubingwa ni kama kawaida, sisi lazima tuchukue ndoo. Mimi leo umenioji na ipo siku tena nitakwambia kwamba nilikwambia kama lazima tutachukua ubingwa. Yule Mayele ni jini yule. Sio mchezaji wa kawaida yule, na kiatu hichi cha kwake. Au basi acha tu. Sisi tukaharibu ligi.
Au basi.
Au basi acha tu.